Waundire kungwero hayana tikuabuza kuno kwe komiti ambao iwatumire baada mzee Sala tukuingira mwe channel yao kila chintu chipapo.
Chipapwe kala kwezi
Ni umoja ujo chijiru kwa sosimuli sifosani achuone male hiyo ni.
kwa wazigula wose wamanye kama hivyo. Mie kuelewa kwangu maelewano yaja ya kuja manywa kuja mfaida yani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mazina ni mie Hasani Mbero Mhina almaarufu Sadida. Kwa siku ya jero chihano mbele ya kamera ya Kumbusa TV, hususan chamnetera ni kipindi chia mmanyize chikaendelea tangia zuzi kuhusiana na wazee wetu wano waidi mzee Aweso na mzee Majatu masuluhi jao ambao wakutanishwa hamwenga. Kwa hiyo zuzi chimnetera ni mzee mwenga ambao ahusike mndani mwe habari ya kusuluhisha. Lakini jero hano chikala na sikala na wantu nyuso za tofauti mziamanyize kipindi chia cha zuzi jero sikala na nyuso mbili tofauti, lakini na mzielewe vedi baada china kunge kipindi chetu. Lakini chaombeza mgaluke na suwe mpaka chikaheza kipindi chetu ili ayo chikunga chizungumze ni habari zie zie ambazo za suluhisho na wazee wetu waidi. Kwa hiyo suno halawe kama ATV yako galuka na suwe mpaka mwisho wetu we kipindi, na sunozimize kusubscribe mwe channel yetu ya Kumbusa TV kama vyomanyize tu kila mahali cha jenda na Kumbusa TV mwe YouTube, Twitter pamoja na Facebook yose cha jenda na zina hiyo hiyo. Kwa hiyo kabla sina kuingira mwe mada yetu na niwenge yangu nafasi wanochikala nikalanye nao wono ilo wadahe kujitambulisha kisha chite moja kwa moja kwa ijodi chikazi hano kwa jero. Na nianze na ndugu yangu upande uja wa kulume, kwa hiyo najitambulisha kisha na chite na mzee wetu unochina naye hano kwa siku ya jero. Ndugu yangu karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasinyaji na wasikilizaji wa Kumbusa TV. Kwa mazina ni Mia Ali Amadi, ni mmoja wapo wa ripota wenyu wa kumleterani habari zaidi. Kwa hivyo jero kama hivyo mgambirwe chano studio bado chaendelea ni mada yetu ino. Asante sana.
Karibu mzee wangu, jitambulishe ili wanakumbusa kumanye wewe uhi na kulawai na kumbani hano kwa siku ya jero.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ya kwanza natoa shukrani kwa Kumbusa TV kwa kunialika hano kwiza hano hii studio ya Jero kuzungumza mambo ya gale mndani Marekani msika dunia nzima. Kabla sina tukuingira kundani kusimwira mada chizire hano na nkonga nimtambulisheni mimi yani kwanzani kwa zina mimi natangwa Hamadi Mganga Muya na ni mshauri mkuu mwi igudi ino ijamanywe iletanye mzee Aweso Monero na badoni wetu Muhammad Ali Jama aka Majato. Ndio maana yake nizire hano jero ni karibisho hano zachisimwire madai yani wando kunga kumanya kujenda vihi kuendelea mbwani. Asante.
Asante sana. Asante sana. Naona mtangazaji ndugu yangu wewe na mada ino naona itandikwa mwemeza.
Kabisa kabisa, ino haina kugambwa kwamba javi hadina tukutandikwa. Kwa sababu gani? Chikulongera kwamba itandikwa tayari unekale hano kajitambulisha kale kwamba ni yeye ni gudi ambayo ihusike, ambayo ilichumbuko jenyewe lihusike kusagula kwamba ni awangu hawakungaja manye suluhisho na wazee wa jawaidi. Kwa hiyo nachipate mengi kwake na nachiapate life kwa mnomo wake ngachimanye igaluka galuka vihi wo wakagaluka gudi, alafu wo wakasagula kamati ya watu wane ni vigezo gani watumie ili kuwasagula watu waja wakajamanye suluhisho, na ni fikira gani wo wekale asi wagaluka gudi ili akuda kusagula kamati ya kuda kuiteka jamanye suluhisho kuja. Hiyo ndio sina mzipate hano kwa siku ya jero. Mimi na nianze na mbwani chigambire We kugamba wamba wigudi we disuluhisho di ambao dijamanyike kwa kusagula wantu waja wane ambao waitire kusuluhisha mzee wetu ambayo mzee Majato na mzee Aweso. Chaunga chimanye ama wa bantu onga kumanya nyuwe kama gudi ni vigezo gani msinyize kwa wantu waja mtumire okunga kajamanya suluhisho? Mvigezo gani mtumie mpaka mkaamua kwamba msagule wantu waja? Wantu waja msagule ni kila mtu ana kigezo gani cha kudaha kuita kuja ni kujamanya suluhisho? Chigambire ba kama hivyo.
Asante sana kwa swali jako. Swali jako ni swali muhimu sana ni kwa kila mtu akunga kudimanya igaluka galuka vihi misikali za vihi misiki konga vihi. Sukunga kuita uhale male nanga nigwire ufupi tu yani. Kwanza ni haja waja wasuluhishe wazehe waja ianzia kwa upande yani wa ukombozi wa Gosha. Ana mahali kikundi ambacho kuitangwa ukombozi wa Gosha. Haja basi chikabwira na haja ukombozi wa Gosha. Haja maizo mbona ukombozi wa Gosha kwa mara ya kwanza. Sababu hiyo gamizo ukombozi wa Gosha sababu gani yani? Sababu ya kwanza ni chikaone wandu wazigula weka makundi maidi. Wekala makundi maidi, kuna the world alafu kuna United Nation yani. Chisinya kose kose na chaona kwamba ni wano ni kundi wagombera galamba gamba mie mia chumire ngaje kuno wagamba na chuchwe chichumire yani. Ause shida nazo zeza mbemo dizigula zikunga dizigula jose wazitoze kwa mwanga shida ziani.
Kabisa.
Hause ono ano anago kwa wanapangana vino si rahisi mali shida jide kutozeka.
Kabisa.
Ndio maana yake chizire na chifungule mahali yaho nhamzigula yoyose. Mndu yoyose no akeza ukombozi wa Gosha ye eza kama mzigula kaneva anaye cheo chake grupo fulani miskale NGO fulani, ye ni president miskale, ye yani ni secretary miskale, yani ni chairman organization yoyose yani organization huko huko yani akeza haja ukombozi wa Gosha eze kama ye ni mzigula, eze kama ni mzigula yani. Basi ndio maana yake wandu no wagauka kwamba ni wagamba chuwe haluse chonga mbwani hakatungwe sheria hano ukombozi wa Gosha hatungwe sheria yani. Basi ndio maana yake heza kweza kizazi na tulifika mambani technical committee naho haundike kwamba ni mkutano uno mpaka ni waziona waidi wale tanyuha mwenga haitangwa technical committee. Kwa technical committee naho umchwi wa ukombozi wa Gosha, naho waongozi wa ukombozi wa Gosha wakuitira kungwero kwa kulidiri kwa kungwero kugati wakasimwire ukombozi zikezo ukombozi wa Gosha maanake wazikakale sawa kuja zisirani.
Ukombozi wa Gosha. Ngwero kwa ugati huko zisira.
Etangwa technical committee ndio maana yake haja mzee Aweso na mzee Majato si mara ya kwanza mayokiza haja weza kama mara mbili mara tatu, lakini kila mara wakwiza kuna mada wenye wakuleterwa o watakuletwa tu haja naji kama dana ho wafasahani waitani ase yani hawa nani upande kwezi bengi yani ama mareka idina kwa ni suluhu, lakini mara ya kwanza kujamanya suluhu ya wazehe wajani mzee Majato na ugasi wetu yani Aweso Honero maraki maritu ya kwanza ni.
Okay. Wazehe wano msagule kugamba technique ambao technique committee ni wengahi na ni kwambani mkasagula wazehe wane?
Wazehe abo wasuluhishi si technical committee male na adodo nanko ngajamanye refreshment kwa upande mzehe wetu kwa hano kagamba kwamba ni mie ni gudi ya awo wajamanyi suluhu.
Yeah.
Mie si gudi male wajamanyi suluhu, mie ni kama advisory, mshauri mkuu wikamati ya haja yose ya kuendelea technical committee. Mie ni mshauri wao. Alafu naho mie ni mediator, ni kama MC. Mkutano ukalagala mzee Majato na ugasi ukalagala sani MC mali ni nani mashughuli yani sipatire mele wakati huo, lakini marandu huna akaweza kubirana naho na sitakuwa ukamo MC mkutano wani. Sa kuna wazee watu wasagule kama usonukuza wanne waja wasagula na wandu waja weziri haja kwa sababu yani taratibu yake mbwani technical committee wekala hasi no wasinyane wazehe gani chongo wazehe wana waidi Hadodo hana ikhtilafu hagati hao chikaungambo yani ilizigula jose kwa sababu ni mada zoziwandikwa yani.
Ndio.
Mada hizo, mada ya kwanza nambo yani ni kuletanya ugasi na wadoni, mada ya kwanza na niyo mada ya kaidi na ni mugdisho wanangwirano ngwirano za ki management yao ogwirana gwirana yani.
Wenye na wenye.
Wenye na wenye ogwirana gwirana niyo na ni mada ya kaidi, agenda ya kaidi namba 2 yani kuletanya mzee Ugasi chinamletanya na mzee Majato chinaika sawa, alafu chingire mugdisho mgati mwake yani hadodo ndo uchiza uchizani au chingire mgati mwake chuike sawa, alafu naho mada ya katatu na communication wise yani dunia nzima ni mzee Aweso afunganywe na wafuna ni mzee Majato afunganywe na Ugasi uno chairman wa Marekani, Tanzania, dada mkuja wose wagause chimwenga, wose wagauke ni mnugu mwengani.
Heza alafu vijana waja dunia nzima. Mzee Majato chama na Marekani wagauke chintu hicho. Okay. We ndugu yangu wegamba vya hoya.
Kabla ya kuita huko, mheshimiwa, iyo zaidi gumzo ni kuja namna ni mwe dunia usevino embo wazee wetu wano waletanywa mara nyingi, wajitahidi wandu kuwaletanya, lakini baada ya muda mfarakano gokanuja. Kwa nyuwe ambao mnani mwe Marekani, kuna umuhimu gani wandu waja kuwaletanya? Kuna mfao gani mkukaula?
Mfano rahisi tu yani.
Sababu jamii haikuelewa male mpaka lusevino zigula ndimwenga na mfarakano na ruka wandu wavutana vino. Hebu kama wewe mnani mja mwe bodi mja, hebu chifafanulie kuna umuhimu gani wa kuletanya wazee wano walonge chimwenga watumike vimwenga?
Muhimu yetu chuwe mission yetu na vision yetu kuchikuyunga. Mission kwanza ni kazi no chikutoto sevi ndo bakuletanya letanya wazee wano, lakini vision yetu chuwe vision yetu mboya ni kugauka wazigula wagauke wanukire male hamwenga, wazigula wagauke kama wanawazehe kwamba ni wakudambeka ndani mwedizigula kuneza dibu ndani mwedizigula igaruke kwamba ni kuna wazehe upikala hasi Wasomali wenye wetanga gudiga marja kuna wazehe maana yake ni special ya ombuli nala kwao kuja igauke yani nene ningira mudizigula kila mdo yenukile yani kukuja manya ivona kwa nkuletanya awazehe au kila mahali wakwikala chiona kwamba mzee Majato Mnugasi, mzee Amadi Chazunda dadabu yani mzee Mberwa Muya Ndemika Kumani, mzee Abdullahi Haji Tanzania, mzee Amadi Mnongoro Ramazani hano Marekani, alafu kuna mzee mwenga chiwahanganye kama sekretari Omar Hussein Mayange yani kama mumanya chikamu na nisi yake akileta mzee Omar Hussein Mayange yani yeye chindose kama sekretari ya wazee haya SR yani akawa kama sekretari hawa yani yeye ni mmoja wapo wa wazee hawa wani wasagule, lakini au yani na wataje sababu hiyo wezile wanne wa wasagule ona miromo na chandani kwa hanganyikana technical committee wanoandu wao kwa sababu wana chairman wa ukombozi wa Gosha, wana vice chairman wa ukombozi wa Gosha, alafu wana speaker ukombozi wa Gosha, alafu wana vice speaker wa ukombozi wa Gosha, wana secretary ukombozi wa Gosha, alafu wana vice secretary ukombozi wa Gosha, alafu mnawaidi watu ni kama members yani umndani mwi technical committee wa kina mama na kina mama na kina baba mndani mmo hausi ao nokuweza kuongezekana wazehe miromi dina chenda chokwasa tukwa technical committee wekala hasi no wasagula ni wazehe gani wana umuhimu mndani mwedizigula ezi chikala mbulima.
SCR si
Swali limwenga wiki uja chikala mada ino chizungumza kwanza si, hana kidogo mvutano chivutane japokuwa soamana male, lakini na nikaunga kabla sina tikwita mvutano na nikaunga kumanya kwamba ama nachikonga kumanya e technic committee ino ni niyo isagula wantu wano wane, si ndio?
Mbale.
Sio male wantu wano wane wajamanye disuluhisho da wantu wano waidi mwai wasagule we wadahukachelezea ama we nani mmoja hapo ndani
Okay. Na ni mie na ni mshauri momndani
mwa wantu hao wasagule wantu wane hao we kujamanya ushauri.
na jamani ushauri na shauri wanaleta chinu naweza kuchishauri miiva chunga chiyende kaneva chikeza shida kaneva chiete faida
Kwa hiyo we mshauri wa waja wasagule wantu waja wane ni we mmoja hapo ni humo na ni we mshauri wao.
awandu wose wizile waitile aho.
Swali jangu useneita vino Wantu waja wane wasaguliwe waleta malalamiko. Malalamiko hayo mbwani wo wasagwirwa wantu wane ili wakadahe kuunda mbuli zino wakazijamanyize suluhisho, kisha wanabinda walete feedback ya kuno watumigwe. Haluse wo malalamiko walalamike na mpaka baadhi yao no wachukia tendo dyali jamanyike kwamba wo wakumanya ni wantu wane ni okwaletwa mtu mtuhu hali ya kuwa wo hawagambirwe. We kama we mshauri na kila chemchumwa chijamanyike ni we ya kushauri kwamba ni sawa ama si sawa, mshauri nivyo. Kwa hiyo igaluka galuka vi wantu waja wane muwasagwire waite wakajamanye mbulija muaminie no mwalava mtu mtu bila wo kuwajulisha no mwaongezea mgati mwao, igaluka galuka vi na isababishwa mbwani.
Asante sana kwa swali jako uzize. Kwanza ni kaneva we.
Na kabla unatukuita umtu mwenyewe nachimwike wazi wa complain kwamba mtu ni mzee Sala. Mzee Sala kaongezeka mwekomiti ja ikiwa
Ongezeka mndani mwe komiti ija ikiwa hemuli mndani mwe ratiba.
igaluka viwe neni we mshauri kwa mbwani wantu waja msekwajulisha kwamba ni wachongezea mtu mtuhu adai kusaidiana na nywe.
Changa chongeze mndu wa ziada.
Asanteni sana kwa swali jenyu. Swali jedi sana na swali kwamba ni wandu wengi wakunga wakumanya igeuka vihi ndiyo maana ndo ikale hanani inshallah na mnanijaribu ala hiyo nkuda kujibu swali hiyo.
Ndio maana chikale hano ba.
Kaneva kuna majibu na mkungwa kwangu hamnyapatile basi chadaha kuiza kuya na marandu hunaho yani.
Kuna shida.
Okay, mzee kwanza ni mzee Sala kameva mlongire mzee Sala kaza kuiza mara ya kaidi sasa ni mara ya kwanza oh mzee Aweso na mzee Majato akatanywa mara. Mzee Aweso mzee Majato ikulahigwa na wazihaja wanne tu wasagulwe wazihaja wanne nao na mwandu miromi na chenda kama vile mlongere ni mara ya kwanza au sio wandu haja kagauke wengi wandu waje chitange haja wose no wala shauri nao kwamba nakulave wandu kiasi tu waite wakekale mambo yano chuwe alafu wanayabinda na achiletere hano alafu de chashambulie chasinye kuno na kuno yani. Ndio maanake basi nochagambwa ni mwandu gani kungwa wenye alafu shauri kwamba chonga mndu awali na hayo muliba mwi vutano vutano uno yani kuigoke ni mndu ipazo kamao chipatondo waidi tu yani. Asi nochamhanganya mzee Mahmudi kwa via ni mzee hedizigula ni mndu mjima ndemo dizigula yani chimhanganya mzee Mahmudi na mzee ula naye jimsola kama naye ni mndu mjima mwedizigula naye mimi mvutano vutano wewe mwana waidi lakini twaswa kama ndo wajima lakini chipata waidi na hayo mulima mvutano na wazi wa kuvutana vutana ni mwalimu Jera gongo Amadu Hussein na kwika Dallas mwalimu Jerry alafu kuna Omar Hussein Mayanga kwika Washington Seattle nao zaidi nao kazi zaidi igalwa ni mzee Omari na mzee Mahmudi lakini wana watu wadodo na wana aga kasabu yani kama mzee mwalimu Jerry yani kafosa kitambo kasabu yani hadodo sijui vilage msanii mulimu akatumwa ni sana tukutango media kama
Ukufosa kwake
Kabla ukusola maiki naona mshauri uno naona chiko achinyirika nyirika.
achinyirika sana kwa sababu
Chongo chikie wazi. Iyo ungo chikie wazi kwa sababu mzee Hassan Soha ana kauli na alongire. Kauli yake kilipo yake zunguluka mpaka jero. Achunga kuivuza male chwe hano. Sababu chineivuza inaonekana cha handa mbuli ndo. Ila chongo chigambire mzee ula mumsagula kwa sababu kala wa chama gani na mzee Mahmud mumsagula kwa sababu kala wa chama gani, ndio maana mkawaleta nyahaja. Chigambire hiyo sono chigambe ni wazee. Chongo wike wazi.
waja waitire kiuzehemale ya vidino dikalambwani mzee ula ina maana nchama fulani nchama hakudaiwa kuno kwa mzee Mahmudi ina maana wakina mzee Majato hakudaiwa.
Mzee ula mzee Aweso hakudaiwa. Mzee Mahmud na Majato naye hakudaiwa. Chongo chikie wazi.
Haluse igaluka galuka vihi chochonga kumanya hano kwa sababu tayari sio chipataka hata mzee huyo kugamba mzee Jerry mzee nyani Jerry huyo tangwani
Mzee Aweso
Mwalimu Ahmadi
Mwalimu Hamadi hata yeye agamba kwamba kitendo chino cha mzee Sala kuletwa mwe komiti ambao wasaguliwe Imdiba sana mpaka yeye hata ni adirifa kuna habari
Chonga wazigula wonga kumanya tu kama Sala kengira kimabavu mjamdani
Hapana.
ama katakutumwa ni technique
ama katakutumwa
Okay.
committee
niyo chukunga
Sawa, ani anamjibeni kwanza ni yagauka mbwena.
achukunkushambulia mara lakini
Hamna shida ni, hamna shida ni. Amada mkalonga wanamkosa kila swali kama najibu dajo ani mwingeni kaneva sina jibu nao na nigambireni yani.
chonga kumanya mzee Sala kengirengira vi yani, sababu mzee Sala ni augabwa mbuli zose zabanika nye na mzee ujano ni mtu ambao ana title kulu mndani mwenye zigula achikunga zinaja katika banika keo changa chilishafisha zinadino hivyo mumwigale gale mja mndani niyo chukunga kumanya
avuruge kabisa kabisa.
Basi sawa inshallah. Najaribu ni kwa ajili ya uwezo
inshallah
Kama umanyizena walonge ijamii tusi ije sikudielewa male sisoni male sonozo uchinyirike next time keza kukitanga vino
Mungu atuwezeshe. Ma sina nadielewa bana swali hiyo sidielewa. Sasa lakini ningwambile ni sababu hiyo mzee Sala zile mzee kwanza hiyo ni kusinzia kumsinzia mzee Sala kwa Mwalimu Ahmad kufosani. Mwalimu Ahmad mja kafosa mzee Sala wado ndo achima stage ya kwanza ya mzee Majato. Mzee Sala keza stage ya kaidi wando achima madaino wando wa Mogadishu waleta hamwenga.
kale tumbwani
Mzee Sala keza vihi kwamba ni madaino wando waja Mogadishu wakumlalamikira mzee Aweso. Wagambo yani imani chukukoshana chuwe kuno mimugdisha chukukoshana kwa ajili zigula male. Chakoshana kwa mambo ya siasa. Haluse nachwi mtu wetu wa siasa ilongozi kwetu akuchigala ni mzee Sala. Mzee Sala lazima chileterwe chingire masana masaja mwambani ilohiri ankoine doga mafalamau. So yauka hivyo maana yake chuya nachota kuya sikutuhu mpaka chimbalamisha mzee Sala chimnete. Iyo nayo igaruka mbwani kwanza chakakongo mkutano unoba kuna ulonea kachimaira kwamba mpaka faina fulani ajiriwe hano sanglonge au sio wono wavina mchezo huo kwamba faina fulani acheteru hano nachwi hachilonge maleni.
basi au sawa kama igambwa mpaka mzee Sala ingizwe haja nomo kudaha kusuluhisha nalonga kwa upande wa vijana ambao we siasa.
Basi suluhu mzee Sala.
Kwa hiyo mzee Sala yeye kaita kisiasa ama kaita ngakasuluhishe
Mzee Sala haitire kusuluhisha mehaja kale to kwamba ni mlongozi wetu wa siasa.
kaita hause wazee walalamika vihi yaja waundire kungwero hayana tekuabuza kuno kwe komiti ambao iwatumire. Baada mzee Sala tukuingira mwe channel yao kila chintu chipapo kila chintu chilawa kwa ise ina maana kilambo kamanya icho chuo chipangire na icho chilongire.
chipakwa kala kwezi
Ni kwa sababu gani wangu wanu wachituma suwe na wakachetera mzee Sala mgati mwetu suwe hachina tukulete zimbuli mbuli tayari zibula kale kwa ise za tamba ijo nijo duadibire ala kule aliwe wachifisa lakini suwe information zose chinanazo na chikaunga kwamba wewe uchieleze kwa sababu wewe ni mshauri ambao mkuu ndani ambao mwe komiti hiyo ambayo iundigwe.
Mie kwanza nalonge hicho nina habari nacho sikufisa chinu yani.
Lakini wafisa kama mbo vya kugamba ama nalonga aibu za mzee Sala ama mnakatogwe faini hano kikala longozi kwa TV kulu kutegemea wazigula.
Sikufisa chinu yani. Hakuna ndo hakuna kuntoa faini mimi yani. Mimi hakuna mru hakuna kuntoa faini izigula yani.
Wazigula wonga kumanya ni kwa sababu gani mzee Sala kingira.
Wala mihana bado wala msikutetea mru mehana. Hata mzee Sala mwenyewe aniva na akitegereza ndio mimi sikumtetea.
Okay, sawa.
Mie chinakwira na mahali mara ninalonge chilonge chukudi bawe kwa sababu hikudira kwa koma hikudira kwa koma leni. Mara nalonge chilonge waja watu wakundibika kwamba ni aga wagomberano fulani yani. Mara kuna wana waga wagomberano kuna kwa sababu mie chino cha chineza manga mimeza na chisinya na labo ushauri wangu hivyo mimi nikuona ni. Na chinajenda vino adone ndachilete manufaa
Asichonga kumanya
shauri labda mimi naunga kumuza swali labda
muze achinyirika
pole, lakini sawa hiyo na chidileke kama ikukole mwenye magutwi mwenye akili mwenye kuelewa dakaelewa kama mshauri bakadipirika pirika na chidileke na chide ausi baada suluhisho ino baada ikajamanyike ya wazee wetu wano nyuwe kama nyuwe ambao mwikala hasi no mwasola muda wenyu Muwaza vino wazee wetu wajamanyize vino, muona kwamba yaleta matunda gani ama ina matunda gani?
ejo na chereke achimkaule mzema mudea
Kwa sababu dakika za mwisho chisa kumuona kwamba mzee Aweso ketanga wandu wake mkutano kamba kagamba ni wandu tu wa Marekani waamue, wachitanga tu randomly, wachigamba itikani tu, lakini hana mwivano wose ujamanyike. Na naamini na klipu ya mziona video zake zirekodi mzee Aweso nyuwe usevino mpaka usevino na mtumia mngati mwenye katika komiti ino kuna huyo neva akatumia zaidi ya $1,000 gharama itumike niko mmoja maizo dua mpaka usema no mzee yuja no akana vino agambira ndu wake suluhisho hiyo miesa ni tayari nayo male. Nywe kama komiti muona kwamba jamani jambo la sahihi ama ngahi mgwere muone kwamba mkosa,
Swali jano na nomwererisho hamwika hivyo. Swali jako ligoka nzito wadoka mtoa nyundo kulu.
sababu mzee Aweso kawakana
Yani watumia bazuki kwa sungura ama kwa sisimizi nomnumize zaidi. Yani mtumilie simple tu. Hivyo mjamanye isuluhisho ino ni mafanikio gani muone mgati mwa watu wanaowaidi msuluhishe?
Asante sana, ni swali ndio muhimu sana. Mafanikio kwanza ni kila chindu, kwanza ni lazima kwanza chidunge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chindu dunia ino ni mara wewe wapanga hivyo ukunga, Mwenyezi Mungu ni apanga vyake. Lakini tuona kama dalili mbili kwamba ndivyo wazihano chwaletere hamwenga, wengira na simu mpaka ni audio yake chiwa na ikuzunguka mwika ya kwamba ni mzee Majato akulonga mzee Majato akulonga na mzee Aweso kwamba ni kwa kazi wa kutumana wedi wao, kwa sababu nakuna mzee heyu mwengani apatikane memugdisho mzee heyu uja aungwa mbwani Ezekiel Ismayo au se mzee Aweso kamwingira mzee Aweso kamwingira mzee Majato kwamba mie ngantume mndu huko na ngambwani ukamsole kuigoroni naho unakumsola naho mpaka ukamkabidhi ni mikono ya wanduguse.
Mzee Majato ama mzee Aweso?
Iyo yose yani iletwa sababu iyo yomwevana
Yo mwevano. Kwa hiyo wamaanisha kwamba watu hano hivyo mwaja maize suluhisho, kwa hiyo hosevino wajenda sawa.
wajenda sawa, lakini kuna wandu mng'anda mwao wakwenyera kwa karavula. Wona iva kujenda mndu asana karavula asinye upande ngenda kunkaravula shetani baya anakubasa vino yeye akubasa mama kuchoka kutora sauti yani unamsinya vino manga kupata yani hause ishida niyo kwamba wategereza wandu wa mhanda yani
Idi bazukidi ukamtumira waona hivyo ndi papaso, lakini hause
kwa sababu hiyo nikamuziza hivyo na chimanya ina nezera mfano kama huo, sababu mzee chinaga mzee Aweso ukuluja si wake yeye na wazana wake male, chinaga Majato mkuluja si wake yeye na wazana wake, ama chigambegero chikusakula weye hanuma Marekani Buffalo chikale ukuluja si wako na familia male, ni jamii yako kuzunguluke hause kilipuzia kama chuwe mnachiru na sio kuruhusu ame mnazidi kukana vino chwe kama Kumbusa TV na chizigere waja hawazioni ile waja hawazioni.
na kabisa na familia yako mali na chizi unawazione
Mzee Aweso achimale alava hutuba kwamba mie mapatano yaje ni kama silazimishwa wanitegera usembulie hebu ni changanue
yeye kalonga yeye Abdi Amadi kilonga habari hiyo kwamba nti kwamba ntuwajira masilahi kwamba baadaye naho kuna mvutano nao kwa ulonge mwenye
naye kanemba
hekumi male.
manake simu za vino yeye anyirika maswali yanochukumuza yanyirika, lakini suwe hachihezeze hano mpaka chimanye icho chihano chikugubikwa mbwani wabantu wazigula mpaka wamanye kwamba suluhisho ino jerigwe ileta faida ama bado mpaka usevino hana uja mtoze nkutoze. Kwa sababu swali jangu simu za simple tu simgavino baada ya kujera suluhisho dino kuna mwevano ambao mkasinya kwamba katika mwevano uno kuna ushirikiano wedi kagamba ushirikiano uyao, lakini mahali anengira lakini na maana tayari habanika, lakini kukwarufulwa kwa pembeni pembeni wakwarufulwa alafu asinya kung'anda ina maana tayari hawana tatizo. Kwa hiyo imbuli nao ni yokulonga kwamba ni swenao kilipo chizipata ina maana mjera suluhisho Lakini baadaye yani kuiza mtafaruku kwamba mmoja wa viongozi au mjere wasuluhisho ni kama hivyo ndugu yangu akulonga kwamba katangaza kabisa wazi bila mficho kwamba yeye katakulazimishwa tu, lakini yeye hetiari kwamba na
Nevani ye akatozwa bundiki mie akalapita
hauseniyo chunga chimanye nywe viongozi nywe mkawasuluhisha na mwatozeza bundiki mwatozeza mbani usi mapanga mbona kapirika usikachimala kwamba nagamie simulimale nisilazimishwa watu wa Marekani tu.
na hakuna matozo bundiki achwatoze mapanga achwatoza hata na metani baya hiyo sinjeni kwangu male hiyo safari mwenga bani chiza kweta kaza kuchetera bengi mzee wetu ukome mzee weso kaza kuchetera bengi sasa chiza kumuza chiza kumwitanga na chamgambwa ni chaunga bengi mde Somalia idide kushegea dunia nzima huko Somalia, Kenya, Tanzania wose mapesa wajere aho ke Marekani no chijamanyi mwenga mapesa wano wajere aho yani no achinga bengi ya Kismayo kagambwa ni bengi no walala gosha ino niyo ifungulwe ya wazigula wose kwa sababu gosha Kismayo niyo haguhi na gosha kuja kwetu yani. Baada wiki mbili naho kaza kujigamie sikulunga male hiyo na mfungo ya kwangu mie Mogadishu au se achinde kumkhasibame
Kwa hiyo kwa kufunga kipindi chetu muda uchinga mkono, kama we mshauri, kama we ushiriki katika kushauri jambo dino lijamanyike suluhisho lake, mpaka kwa usevino kuna taarifa gani kati ya viongozi wanaowaidi hivyo mnyere suluhisho? Kuna taarifa gani ambayo una nayo mpaka usevino vino ikale hano? Kuna taarifa gani? Taarifa edi ama kuna taarifa ambayo hata wewe ndio ujamanya suluhisho imfurahike nayo kwa kitendo hicho kujamanya?
Kwa usefino kwanza ni achione ondonirone magoda male wala achione mzee Majato achimale mtanda kumtukana mzee Aweso wala kumgambwa ni mie ani umoja ujo chijiru kwa simuli sifosani achione male hiyo. Ni wando tu wenye mhanda tugambwa na ndio shauru wanachukane na chulaga achukunga na chuleke na wandu wa mhanda wakulonga hivyo, lakini wao wenye achiwe vile wakutamka kwamba ni kongara jero shaurujo chijere haja chilapile haja chigambira chigewa zigula kwa hali na mali chwechula hawa hachiwe vile makulonga hivyo
Au ngachizijerezi
Labda ause kabla china kufunga mie naonga chino chimwe chikale wazi kwa wazigula wose wamanye kama hivyo mie kuelewa kwangu maelewano yaja ya kujamanywa kuja mfaida yani.
mfaida ya ndo Somalia.
Asanteni sana wanakumbusa kama hivyo mkwiva. Kwa hivyo mpatano huo kujamanyika huko kukaya si faida wa wanu wa kuishi Marekani male, ni faida ya nyuwe. Kwa hivyo jambo linajamanyika achilifikiri zaidi ya mara ndatu. Wanu wakusumbuka kuno wakuwaza mapesa yao, wakuwaza muda wao, wakugwira na mikutano mara kwa mara, wakujamanya suluhisho, si faida ya wao male ama yetu chuwe male, ni faida yani ya waja wakaja.
Lakini mimi kwa kutoa kauli tu swali jako hivyo muzize na jibu jako gire mimi naona kajibu sawa,
Ndio.
kwa sababu hata sio kuno cha wa Marekani, hata kama chikagauka chikajamanya chikaguta chikajamanya kila chetu, hachikujamanyiza kwa niaba ndani ya Marekani male, chajamanyiza kwa niaba ya kaya yetu ya Somalia ama kwa watu wetu wa Somalia. Kwa hiyo ina maana chategemea wakati wose na chifose hano na chikajamanya suluhisho ndani ya Somalia. Kwa hiyo kujibu yeye kwamba ni kwamba wajamanya suluhisho kwa mfao wa watu wa Somalia, yani ni sawa sawa na viasue chikuguta hano ili kaetu Somalia watu wetu wapate na weti. Kwa hiyo mimi naona jibu yake ni sawa, lakini wanakumbusa yuno na ni mhusika na ni mshauri mkuu katika mweka komiti ambayo ikajamanya kazi hiyo suluhisho. Jero chimkaula kwa hali na mali chidahe kumleta mbele ye kamera ya TV, kamera ya Kumbusa TV. Kwa hiyo ile zadahe kuelezea umati wa wantu na wakashindwa kuelewa suluhisho dino la wahai, japo kwamba kachijibu kwa kadiri ya uwezo wake na elimu yake yatumia ndani mwa komiti ya Ngoneri, lakini kuna baadhi ya maswali chimuzize na nyweno mashahidi kwamba hachingire majibu sahihi male, lakini suwe hachikubindira hano male bado chiboko chetu chiche kujenda mpaka chihakikishe kwamba Igaluka galuka vi na mpaka huse vino viongozi wetu awasuluhishe womndani mwe hali gani na mpaka huse vino kuna mbwani kuendelea ye kachifisaho, lakini sio chimanya kila chintu hachina wakaule viongozi, hachina mkaule mzee Majato na chimkaule
Mzee
mzee Aweso wano neze igaluke kwamba nao wakungachimbue kila chintu achike hano mbele ya Kumbusa.
Mimi naona ama kipindi chetu chake chichigaluse Hassan Soa.
Hasan Soa nezavuruge kila chintu
Hakudaku akulonga chindeni ndemwe zigula vyokuona ndiye.
nezavuruge no wagaluka machakosha wantu kwaleta na lakini na chimkaule na chimnete Hassan Soa ama chimnete yoyose ikala ni chonje sinomhalawe, lakini cha mwina ushauri wa mwisho mbwani zaidi ambao kuwenga ambao wanwetu wenga usia kama we mshauri we komiti ambayo ya Gosha mkombozi
Sasa nachitegereze usia wake wa mwisho. Chinhe usia wako wazigula wenga usia gani?
Ukombozi wa Gosha.
ukombozi wa Gosha wachinha wa ushauri gani ambao wabantu au wazigula kukusinya longozi kwe kamera ya Kumbusa?
Asanteni sana yani kwa wakati wenyu jero msoile hano. Nashukuru sana yani, nashukuru sana nsifurahika vedi yani kwa kwiza hano yani. Na ushauri wangu kwanza ni misikala wasia wangu ngana sende mwidizigula ni kwamba yani wando na watozane mikono midi, kwa sababu umoja nuo una nguvu, lakini utengano wando wale wanalekerana lekerana basi hawana nguvu mali. Kwa mfano ni dibwini lage Kismayo mwana dada yetu yuja alagaze mwana kwa accident yani ya itozeka usevino ni kulavigwa hesabu 20,000 na chindo yani kusigala 5,000 na chindo tu kiasi yani, lakini hiyo siletwa ni umoja, lakini kanefa hana umoja basi yani wandu wetu na komigwe kila mara ningira accident hika na kumbukani yani wandugu zetu wadada zetu zaidi washiga mbe mwa Somalia yani au se karibu ndaka na kola arzagi mwisho agoka ya arzagi bayani au se achikaomba andu atozane mikono, wandu wategerezane, wandu washarafane numa na chida hikubula mahali, lakini chinapangana hachitekundu kukose yani nachitozane kila mndu nchindedi yani kila mndu ana egos yake igale, lakini egos mara nachizikupande yani nachizikupande hivyo nachidai kutozana mikono nachitera longozi.
Yani nyonjo ya.
Wapambani ushauri wako wa mwisho na usia wako kuhusiana na mada zetu tukaendelea nazo kwa Zigula.
Mie sina mengi zaidi, mena niwenge homework tu. Homework hiyo nkunga niwenge dizigula kwamba nachilekeni neno dino alongele ndugu yangu egocentrism. Egocentrism naona mwenye kuelewa na namuze mwanawe, maana egocentrism bani bado unaleka tabia hiyo, basi nugeuke kuchuma mwezira. Asanteni.
Kagamba mwisho kabisa kaelezea kwamba ni nachigaluke chintu chimwenga nachigaluke na umoja ili kuchukunda kusonga longozi na umoja na haupatikane kama tembo zine zimbili zozo hazigaluke hamwenga, mzee Majato na mzee Aweso nao wakungaja manyo umoja uno ili kunalawira shida mwe jamii yetu wadahe kuitoza kwa hamwenga washirikiane ni namna gani wakuda kuitatua. Lakini ndugu zangu sinomgaluke hale na Kumbusa chuwe na chimnetereni hizo zose zikuendelea ndani mwe dizigula kwamba sinogaluke hale na suwe kila wakati fungula channel yako ama fungula channel ya Kumbusa sinya Kumbusa mbwani ambayo ili umanye Kumbusa wengiza chindu basi sunozimize kudala maneno hayo au ndani mwe simu yako kuna neno duandike subscribe. Kwa hiyo bonyeza haja alafu moja kwa moja na ulawirweni kengele dia dibofi ama didale na ugaluke we mtu wa kwanza kila Kumbusa kajera chindu we na ugaluke mtu wa kwanza kuchiona. Kwa hiyo suno ukoshe kuchinga like zako pia share comment ko chaunga ko comment zako pia au chikukosea na hukunga we zaidi chazungumze pia hatende mwani chieleze ili chidahe kugaluka sambamba na nywe.
Comment.
Mekwajero sina da zaidi ila chimndani mwe prosesi ya kudakuwaletera mtu kama si mzee Aweso ni mzee Majato, kama si mzee Majato basi ni Hasani Soa.
Soa.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imeenda.
Na hiyo imeenda na imeenda imefika.
Imeenda.